Kiswahili nimejifunza kwa matembezi, kwa kufanya safari, kwa kufanya shughuli za biashara, kwa kutembea kutoka nchi kuenda kwa nchi ingine, kwa sababu mfano nimetoka Rwanda nikaanza kutembea, tuko na jirani hapa DRC.
Mm. Mm.
Ukifika Goma unaanza kusema Kiswahili.
Mm.
Lakini hii mambo ya kusema lugha, wengi wanasema lugha ya Kinyarwanda kwa sababu katika kituo cha elimu siku za kale watu walikuwa programu ilikuwa ni kusoma Kifaransa.
Mm. Okay.
Kifaransa njo walikuwa wanasema wanafundishwa kwa sababu ni ya ukoloni.
Wanafundishwa. Mm. Na
Wafaransa ndio walikuwa wanasaidia wanatawala.
wanatawala.
After genocide watu walitoka nchi mbalimbali walikuwa wanakimbilia.
Mm.
Kuna wenye walikimbilia Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda. Hapo walikuwa kwa system ya kusoma kwa lugha ya Kiingereza.
Mm. Mhm.
Sasa hapo kulikuwa miaka 3 ya mwanzo, unaona kwamba system ya education ilikuwa na mchanganyiko.
Mhm.
Kuna wenye walikuwa wanasoma Kifaransa ikawashinda, na wengine wanasoma Kiingereza ikawashinda, na Kinyarwanda ikabaki katikati. Na kuna tabia ingine inakuwa wakati upande wa vijiji, wakati watoto wanamaliza kidato, eh?
Mhm. Mm.
Kidato wanasema wanamaliza wengi hapo, wanafanya kazi zingine.
Mm.
Wakati wanafanya kazi ingine, kuanza kufanya kazi ya shughuli, hawa wana bodaboda naona hawa wengine wanafanya kazi mjini ya kufanya katika ndani ya hizi nyumba za chakula restaurant, na wengine wanafanya kazi ya ni hao tu.
Mhm.
Ndio maana wanasema Kinyarwanda sana, kwa sababu Wanyarwanda hawana tabia ya kusafiri sana,
Aha, yani hawatoki sana nje ya nchi yao.
hawatoki sana nje ya nchi yao, na hiyo shida ya kuwa anasema lugha moja inawazuia.
Mm. Okay. Kwa hiyo sasa kama hawatoki ndani ya nchi, kuna labda kitu kikubwa ukiachana na lugha, kuna kitu kingine ambacho labda kinawazuia wao wasitoke, ukiacha lugha, ukiweka lugha pembeni.
Hakuna kitu ingine, lakini Wanyarwanda nimekwambia wamependa kukaa kijamii. Mtoto na unaona hapa Kigali kuna Wanyarwanda wengi kuna Wanyarwanda wengi wanabaki misituni bila kujua Kigali ni wapi.
Mm.
Yeye anabaki kifamilia tu. Kazi ya Wanyarwanda idadi kubwa ni walimaji. Wakati analima huko msituni huko wilaya kwao, anabaki hapo, anasomea hapo bila kutembea tu.
Okay. Mbali na hivyo sasa, hebu tuzungumzie swala zima la tunasema kila sehemu kuna mazao, aina ya mazao ambayo yanalimwa sana.
Ndio.
Mfano Tanzania, ukienda labda Mwanza, utakuta kuna aina fulani ya mazao yanapatikana. Kwa Rwanda, ni zao gani kubwa ambalo mko nalo?
Rwanda ina mazao kama matatu.
Mhm.
Kuna viazi, kuna upande una vilima vilima inaitwa Virunga.
Viazi. Okay.
Hapo hapo kuna ni sehemu nzuri sasa ya kulima viazi.
Mhm.
Ni vingi, ni sehemu nzuri.
Mhm.
Na mihindi iko huko.
Okay.
Sehemu zingine wanalima maharagi. Kila mkoa inapaswa kulima maharagi.
Mm. Mm.
Maharagi ndiyo chakula kinakuwa identity ya Munyarwanda kwa sababu na kuhesabu wakati unasema tuko na njaa, tuko na chakula, tuko na maisha mazuri, tuko na situation nzuri, ni kulingana na bei ya maharagi.
Mm. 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 Bei ya maharage.
Kwa sababu Mnyarwanda akiwa na maharagi anasema mimi nakula kila kitu, na leo nitakula, kwa sababu maharagi ni kama mboga ya Mnyarwanda ni kama mboga.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati anapata mboga hii ya majani anachanga na maharagi.
Mm.
Wakati ana maharagi peke yake yeye anafanya supu, anafanya supu kabisa na maharagi peke yake.
Mm. Yeah.
Wakati Mnyarwanda na maharagi peke yake anasema leo nitakula. Wakati ana viazi, wakati ana mihogo, wakati ana kila kitu.
Mm.
Manake hii maharagi ndiyo chakula cha Wanyarwanda.
Mm. Na ukiachana na Wanyarwanda kupenda maharage ama maharage kuwa chakula tunasema kikuu hapa Rwanda, ni chakula gani ambacho kilikuja wakakiadapt wakakipenda na wanakila sasa hivi, lakini walikuwa hawakitumii kipindi cha nyuma?
Mm. Ah, atuseme mchele, wali.
Eh, eh.
Wali ukifika vijijini wanasema unakuta mtu anasema mimi nitaenda Kigali na mimi ni kule wali au mchele, kwa sababu wali wanasema ni chakula cha watajiri.
Mm. Mm, mm. Eh.
Cha watajiri kuna Rwanda tunasema wasirimu ni watu ambao wana wa mjini. Wanasema wali hiyo wali Rwanda haina wali kwa wingi, ni kidogo sana.
Mm. Mm.
Ni kusema wali inakuja Rwanda inatoka Tanzania wingi. Hapa tuko tunasema wakati unakula mzuri unakula Mtanzania.
Mm.
Mtanzania ni mchele
Mchele.
au wali. Unaweza kufika kwenye duka unasema munipatie Mtanzania, yeye anasikia kama anaelewa kwamba ni mchele au ni wali unamwambia.
Ah, anaelewa tu moja kwa moja. Hatari sana jamani, inawezekana ukawa unashangaa, lakini huo ndo uhalisia wa.
Mm.